Ni kuwa kongamano la AMCHAM ambalo laangazia kukuza biashara kati ya nchi ya Kenya na Marekani hii leo basi linaingia siku ya pili na ya mwisho. Katika kongamano hili majadiliano yanapania kuangazia ni vipi biashara kati ya nchi hizi mbili zinaweza kukuzwa. Ripota wetu wa biashara Noah Kipkemboi anaungana nasi kutueleza mengi zaidi kuhusiana na kongamano hili. Noah, karibu sana kwenye taarifa za Leo Mashinani. Pengine ni biashara zipi ambazo zinaangaziwa sana kati ya taifa la Kenya na Marekani?
Asante sana Nick. Tuko katika eneo la Gigiri hapa Nairobi katika hili kongamano la kibiashara la AMCHAM. Na katika kongamano hili ni kuhakikisha kwamba zile biashara katika nchi ya Marekani na biashara katika nchi ya Kenya zinapata kujuana. Na baada ya kujuana ni vipi tutaweza kufanya biashara kama nchi mbili na sisi sote tupate kupata faida kutoka kwa hizo mbili. Bila shaka ili kongamano linaangazia pia kukuza tu biashara na pia kuhakikisha kwamba uchumi wetu inazidi kukua. Siku ya leo ni siku ya mwisho na maangazio katika mijadala mingi hapa ni kuhusu jinsi tutakuza biashara sio tu Kenya bali pia kanda ya Afrika Mashariki, kuhakikisha kwamba kampuni zetu zinazidi kukua, zinapata pia nafasi ya kutuma bidhaa kule nje na wanatafuta soko kule Marekani pia ili kukuza biashara yetu. Kando na hayo, kutakuwa na sehemu ambapo wanaita B2B, yani biashara to biashara. Hapa katika kongamano hilo biashara za Kenya zitapata kuongea na biashara za Marekani na jinsi wanavyoweza kufanya kazi pamoja. Lakini majadiliano yanapania masuala mengi, zile masuala mambo kuhusiana na teknolojia ambayo katika karne hii ya 21 ni muhimu sana. Tunaangazia vipi tunaweza kutumia teknolojia sio tu hapa Kenya basi, bali pia teknolojia kutoka Marekani kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wetu, na pia hapa Kenya tunaongoza katika masuala ya teknolojia, kwa mfano M-Pesa. Watachukua teknolojia hiyo pia waweze kutumia katika nchi yao. Sasa hayo ni mambo ya baadhi ya mijadala ambayo tunaendeleza hapa. Pia swala la kilimo ni muhimu sana ukiangazia swala la kilimo kwa sababu kila mtu anahitaji chakula, na tunaangazia katika masuala haya ni vipi nchi hizi mbili zitaweza kushirikiana kibiashara kuhakikisha kwamba tunakuza kilimo. Na mwishowe kuna zile ajenda nne muhimu za serikali na wanabiashara kutoka Marekani pia wanaelezwa jinsi wanavyoweza kuchukua zile opportunities katika ajenda zile nne muhimu kuhakikisha kwamba wanawekeza nchini. Kwa mfano ajenda ya kuhakikisha kwamba kila mtu ana nyumba. Kuna kampuni mingi sana kutoka Marekani ambazo zinaweza jenga nyumba na kuprovide hiyo ajenda na kuhakikisha kwamba inaafikiwa. So hiyo ndio majadiliano ambayo yanaendelea hapa AMCHAM. Bila shaka tutazidi kukujulisha mengi kadri muda unavyosonga. Kwa sasa kwako Nick.
Asante sana.